Wenye wako na Yesu. Bwana asifiwe sana. So kwa yale mambo nitaenda kuyanena madakika kidogo sana, ningetamani tuweze kumakinika kwa sababu hiyo ndio inaitwa jina wokovu. Haleluya. Yesu alisema wokovu sio kusema nimeokoka. Haleluya. Wokovu ni matendo. Bwana asifiwe sana. Na ndio sababu tunaambiwa hapa, ole wenu ninyi watu wanaowasifu. Bwana asifiwe. Ni kusema mimi na wewe tusipende penye sifa ziko, tusipende kusifiwa wakati umetenda jambo. Haleluya. Ni vyema sana kutenda mambo, lakini kwa yale unayatenda usifurahie watu wanapokusifu, wala wanapolinua jina lako kana kwamba wanataka wakuabudu kwa sababu ulitenda jambo fulani. Usikubali. Bwana asifiwe. Mtu akipenda sifa, kitu ya kwanza inaanza kumtoa kwa laini ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ni kwa nini wale watu wamependa sifa? Unaweza kuta alikuwa mtu mzuri, lakini kwa sababu ya kwanza kupenda sifa, roho wa tamaa, Bwana asifiwe, akamuingia, akataka sana asifiwe. Sasa inafika watu wanauana kwa sababu ya sifa. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo nataka niwape mfano wa mtu ambaye aliweza kupanga mabaya kwa mwenzake kwa sababu sifa zenye alikuwa anatarajia hakuzipata zikaenda kwa mwingine. Ni kwenye kitabu cha Haleluya, kitabu cha Samueli mlango wa 18, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 18. Bwana asifiwe. Wa 18 tutaanzia 6. Hiyo naenda kukupea mfano jinsi sifa inaweza toa mtu mzuri, mtu wa Mungu aanze kuwa mtu mbaya na akataliwe na Mungu kwa sababu ya kuanza kupenda sifa. Kwa nini nakuambia hivi? Mfalme jina lake Sauli, haleluya. Sauli alichaguliwa kupitia kunenewa na nabii jina lake Samueli. Mungu akamnenea, akamwambia kuna mtu atakuja, huyo mtu atakuja, huyo mtu anatafuta punda. Bwana asifiwe. Lakini nimemleta kwako kwa makusudi umumwagie mafuta awe mfalme katika taifa langu Israeli. Bwana asifiwe. Hivyo ni kusema huyu mtu mwenye Mungu anamtuma kwa nabii wake amwagiwe mafuta sio mtu mbaya. Bwana asifiwe. Lakini wapendwa, wakati unaanza kupenda sifa, unaweza badilika ukuwe mtu mbaya na upate umetoka kwa laini za Mwenyezi Mungu. Sasa siku ya leo Yesu mwenyewe alisema hata unapotoa sadaka, Bwana asifiwe, mkono wako wa kushoto, Bwana asifiwe, usijue ni nini mkono wa kuume imefanya. Haleluya. Ni kwa nini? Ndio uweze kupata baraka za kweli. Kwa maana leo ukitoa sadaka, hii mkono ingine ikijua, basi ushapata sifa. Bwana asifiwe. Wewe sasa ushabarikiwa hapa. Ni kusema zile baraka zingedumu, zile baraka zingesaidia watoto wako, zile baraka zingesaidia kizazi yako, umezifungia kwa sababu unataka sifa. Bwana asifiwe sana. Tuchungane na mambo kama hayo kama Wakristo, ili maombi yetu iweze kumfikia Mungu. Tuepuke kusifiwa. Ukiona unaanza kusifiwa, ujue umeanza kukua nabii wa uongo, toroka. Haleluya. Hata kama umesaidia mtoto yatima, hata kama umetafutia mtu kazi, hata kama umebeba mtu, Bwana asifiwe, umemlipia nauli. Haleluya. Wacha kupokea sifa za wanadamu, zitakutenga na baraka za Mungu zenye zinadumu. Haleluya. Mkono wako wa kushoto usijue mkono wa kuume umefanya nini. Yesu alisema. Bwana asifiwe. Na hivyo nataka niwape mfano wa mtu ambaye alichaguliwa na Mungu kupitia nabii wa Mungu jina lake Samueli. Haleluya. Na akamwagiwa mafuta. Na punda una imagine zilipotea ndio huyo Sauli afikie mafuta. Haikuwa kazi rahisi. Alikuwa ameitwa na mwito wa kiroho. Bwana asifiwe. Wewe umewahi ona mtu anatoka tu anatafuta kitu, lakini sio hiyo. Anaenda kumwagiwa nini? Mafuta. Na akifika kwa nabii anamwambia waachane na mambo ya punda, zilishapatikana. Umekuja hapa kwa makusudi, ni Mungu amekulete. Bwana asifiwe. Ukuwe mfalme kwa watu wake Israeli. Lakini aliweza kubadilika, moyo wake ulibadilika. Ni kwa nini moyo ulibadilika? Sifa. Sifa ni sumu kwa Mkristo. Bwana asifiwe.
Sifa ni sumu kwa watu wa Mungu. Haleluya. Wacha tusikie neno la Bwana linatuambia nini. Biblia inasema Samueli wa kwanza mlango wake wa 18 mstari wake ni wa 6. Hata ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda. Bwana asifiwe sana. Sasa mfalme Sauli alikuwa ametoka vita, lakini vita mwenye alipigana jina lake anaitwa Daudi. Hii vita ilikuwa imeandaliwa ili kuwe na mtu kutoka taifa la Mungu Israeli ambaye ataenda kupigana na jitu jina lake Goliath. Bwana asifiwe. Na hivyo kwa neema Daudi alikuwa naye. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa amemchagua Daudi amfanye shujaa akiwa tu kijana mdogo sana. Haleluya. Siku ya leo Mungu achague mtu kwa maisha yake. Mahali hapa Mungu akuchague pale penye uko chini sana akufanye shujaa. Alimfanya Daudi. Akufanye leo kwa jina la Yesu. Alifanye leo kwa jina la Yesu. Huyu ni Mungu wa matendo. Bwana asifiwe. Sasa wakati wamama wametoka wamefurahi, nani ameuawa? Goliath. Haleluya. Mfalme amekuja na farasi iko na taji. Goliath ameuawa. Lakini sasa wale wamama kenye walifanya, walianza kumfurahia nani? Daudi. Bwana asifiwe. Biblia inasema nini? Tumefika mstari wake wa 7. Sikia mstari wa 7. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza, wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Bwana asifiwe. Hiyo kitu ilimchoma, na unajua vile mama wanakuwa na kasauti kale sharp. Sasa kanasikika mbali na kakuna nguvu fulani. Ndio sababu nasikianga wamama msiwakosee wazee. Wale wazee mko hapo, wamama kasauti kao hata kwa kuomba kanakuanga na kibali fulani. Haleluya. Hata machozi yao ni haraka kutoka. Ukiona mwanaume akilia haraka sio kawaida. Ukiona mwanaume akilia haraka mchunguzi. Bwana asifiwe sana. Lakini mama ako na roho ya kuvunjika haraka. Sasa ni kusema kila kitu wanafanya, hata kwa ibada wamama wanatusaidia sana kimaombi. Wamama nyinyi ni wazuri, Mungu awabariki. Hata wazee nyinyi pia ni wa maana. Ah, haleluya. Nyinyi ndio vichwa, Mungu awabariki hata wazee. Msione nimewasahau. Bwana asifiwe sana. So nataka kukupea mfano tu. Sasa kenye kinaenda kutoa mtu mzuri, mtu mwenye nguvu Sauli, aanze kutoka kwa laini ya Mungu, amesikia sauti ya wamama ikisifu nani? Daudi. Anasema nini? Wamama wanasema, anasema nini? Sauli ameua elfu, lakini Daudi ameua makumi elfu kwa sababu amemuua Goliath, shujaa ambaye ni mtu hatari, ambaye ni sumu na ni tisho kwa taifa la watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa hapo hawakujua kwamba ile sifa wanampea Daudi, haleluya, italeta vita kati ya Sauli na Daudi. Hawakujua. By the way, walikuwa na moyo safi, kwa maana wao wanaimba kenye wameona. Bwana asifiwe. Hawakudanganya. Goliath alikuwa tisho na Sauli angeweza kumuua kwa maana hakukuwa na mafuta ya kumuua. Mwenye alikuwa na mafuta ya kumuua Goliath ni Daudi peke yake. Bwana asifiwe. Na ndio sababu Mungu alianza kwa kumwandaa Daudi kwa njia ya kuua dubu ambaye ni simba. Bwana asifiwe. Wale wanyama wabaya sana ambaye wanaweza angamiza mtu kwa sekunde. Yeye Daudi alikuwa anawaua, anaokoa kondoo wasiuawe. Bwana asifiwe. So ni kusema Mungu alikuwa ameshaandaa nani? Daudi kwa vita ya kumwangamiza Goliath, sio Sauli. Haleluya. Sauli anasikia vibaya ndio atapokea zile sifa, lakini sio yeye amemuua Goliath. Ni nani amemuua? Ni Daudi. Hiyo vitu iko paka katika leo kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Iko mtu sasa hivi anasikia fulani anaenda kukua daktari, anaweza muendea kinyume nyuma asikuwe daktari na hajasoma yeye mwenyewe akuwe daktari. Bwana asifiwe sana.
Hiyo vitu iko kwa maisha yetu. Kuna masauli ambaye wanaacha Mungu na walikuwa wazuri kwa sababu wanataka sifa. Kwa nini huyu mtu anaelewa kinyume nyuma asikuwe daktari? Ndio huyu mtu asishindwe. Bwana asifiwe. Hata wakati huyu mtu atajulikana, muulize, wewe nini unafanya mtoto msome? Kwa maisha yako nafikiri umeona hiyo story iko. Na sio mara moja, ni mingi. Unasikia mtu amepita vizuri mtihani amekuwa wazimu. Ni nini anakuwa wazimu? Na amesoma hii muda yote. Bwana asifiwe. Haya, mtu amesoma vizuri anapata A, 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 kwenda kufanya ile mtihani ya mwisho anapata E. Ni nini inaendelea? Kuna watu wameenda kinyume nyume. Kwa nini? Wanataka wasishindwe wao, wanataka sifa. Lakini kwa bahati mbaya, Bwana asifiwe, wanatoka kwa laini ya Mungu, wanalaani maisha yao. Haleluya. Sasa wakati ubaya imemwingia Sauli, Bwana asifiwe. Sauli amepata laana kwa sababu amekuwa na roho ya kutaka kumwangamiza nani? Daudi. Na huyu Daudi ni neema ya Mungu kumumwagia mafuta aweze kuangamiza maadui wa Israeli. Haleluya. So tunaendelea. Basi Sauli akaghadhabika sana. Sauli alikasirika. Na unajua alikuwa mtu mzuri, lakini sasa kwa sababu alitaka sifa zimwendee kwake, zimefanya akasirike kwa sababu zimemwendea mwingine. Jina lake Daudi. Sikia sasa. Na hapo wacha sasa nikushtue. Hapo ndio muziki wa kuangamia kwa Sauli ulianzia. Kwa sababu ile roho mbaya sasa imeanza kumuingia kwa maisha yake. Alianza kuwaza mabaya kwa Daudi. Na wakati mtu unawaza mabaya kwa mwenzako, uamini usiamini, umeanza kukua adui wa Mungu. Uamini usiamini. Hata ukiomba uongee na lugha siku 50, Mungu hatakutokea. Bwana asifiwe sana. Hata ukifunga usiku na kunywa siku 40 kama Yesu, hautasikia hata sauti. Kwa nini? Umekuwa adui wa Mungu, wewe unawazia wengine mabaya. Na Mungu anataka watu wenye wanapenda wengine. Pendeni mwenzako kama vile unavyojipenda mwenyewe. Ukipenda, ukisema unapenda yule na unanipenda Mungu na upendi mwenzako, unaongea uongo. Unawezaje penda Mungu ambaye hujawahi muona ukichukia mwenzako mwenye ni mfano wa Mungu? Neno linasema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwachoke niwaambie ukweli tubarikiwe. Haina haja niwadanganye tuendelee kulia na kuteseka. Bwana asifiwe sana. Yesu alisema, haleluya, upendo ndio amri kubwa kuliko amri zingine. Bwana asifiwe. Sasa ni kusema wakati nitaanza kukuchukia leo, ujue hakuna upendo kwa kuchukia, ama kuna kuanga na upendo kwa kuchukia. Kama mtu anachukia mwingine, aenda amtafutie sumu amuue, ndio tu asimshinde katika mashindano yenye wanaenda. Bwana asifiwe. Ukisikia stories za watu, kuna wengine unakuta kwa kazi amepandishwa cheo, alafu anakuwa mlevi na mpaka afutwe kazi. Na ni cheo tu umepandishwa. Kwa nini kama alikuwa cheo ya chini alikuwa kunywa pombe non stop? Kuna mkono wa mwanadamu umehusika pale. Bwana asifiwe sana. Kama watu wa Mungu lazima tulitii neno la Mungu, tumakinike, tutembee kama vile Mungu anavyosema, ili tuweze kushinda adui na maovu kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa nataka nikwambie, unaweza kuwa mtu mzuri leo, lakini kuungana na kitu kinaitwa sifa itakutoa kwa laini ya Mungu. Sifa itafanya uache upendo, sifa itafanya chuki ingie, sifa itafanya ulaaniwe. Sauli laana imeanza kwa sababu amechukia mtu mumwagiwa mafuta wa Mungu, Daudi. Haleluya. Mambo ya Sauli haikumwendea vizuri, lakini wacha tusome. Tusome mstari wa 8. Sauli akamuonea Daudi wivu tangu siku ile. Haleluya. Ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinumbi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara Sauli akatupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili. Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Bwana asifiwe. Sijui kama umesikia vile neno la Bwana limesema, sio pastor. Wakati mtu chuki imekuingia, wakati Hujapata sifa, sasa umeanza kuwazia mwingine mabaya. Mungu ameshafanya nini? Ameshaondoka. Sasa roho mwenye anaingia kwa Sauli sio roho mzuri alimuingia, alimuingia roho mbaya. Bwana asifiwe. Wakati roho mbaya amemuingia, sasa anataka amwangamize Daudi mtumishi wa Mungu. Innocent person. Amemuua Goliath kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Amemuua Goliath kwa mafuta yenye Mungu amemupea. Amemuua Goliath kwa sababu Mungu amemchagua. Bwana asifiwe. Hatuwezi kuwa kitu sehemu sisi wote. Ndio sababu leo hii huwezi pata kila mtu ni daktari. Nani atabeba mgonjwa na ambulance? Kila mtu akiwa daktari. Bwana asifiwe. Na kila mtu hawezi kuwa, kila mtu ako na sehemu yake. Sasa kwa nini unachukia daktari? Kwa nini unachukia ule? Na wewe uko na sehemu yako unafaa kushikilia. Yeye Sauli alikuwa na nafasi yake nzuri sana ya ufalme. Ashikilie tu aridhike naye. Bwana asifiwe. Kama leo Daudi amepata sifa za kuua makumi elfu, kesho pengine kama angevumilia zile sifa ziende penye zinastahili, kwa maana ni kweli yeye aliangamiza shujaa Goliath, basi na yeye pengine angevumilia kuwe na roho mzuri. Bwana asifiwe. Siku moja Sauli na yeye pengine angepata sifa ya maelfu 20. Haleluya. Kwa sababu yeye Mungu anagawa kwa upendo. Yeye Mungu anagawa bila upendeleo. Yeye Mungu anagawa bila kujali, kwa sababu sisi wote ni wake. Bwana asifiwe. Na ukiona mama kwa nyumba anapika nyama, anaanza kupagua watoto na ni wake, Bwana asifiwe, huyo sio mama akonomo kiakili. Mama mzima mwenye akonomo kiakili, hata kama mtoto wake mmoja ni mwizi, akipika sukuma, hata ule mwenye kichwa ngumu atumwangi, anapewa kasukuma yake kama wengine wote wakule washibe. Bwana asifiwe. Ndio kama ni mtoto ule ako na makosa atandikwe na kiboko, lakini anatulitiwa sehemu. Haleluya. Huyo ndiye mzazi nomo. Ukiona mzazi anapakua, anatenganisha watoto, huyo amechanganyikiwa. Kuna roho mbaya imemnenea, kama vile roho mbaya ilimnenea Sauli. Bwana asifiwe. Nataka kusema nini? Hii yote inaletwa na hatari kutoka kwa sumu. Jina lake nini? Sifa. Utaki mwingine akushinde, lakini hujui kama kesho utaweza fanya vizuri kumuliko. Kwa nini unamchukia? Kwa sababu ya baraka. Haleluya. Sasa kwa sababu ya hilo neno, Bwana asifiwe, nataka nirudi kwa wale watu wengine. Tuende kitabu cha Luka. Bwana asifiwe. Kitabu ni cha Luka. Mlango wake ni wa 6. Bwana asifiwe. Luka mlango wake ni wa 6. Tusome sasa mstari wake wa 22. Haleluya. 22. Nataka tujifundishe hapo sasa. Tumetoka kwa sumu jina lake sifa. Watu wa Mungu, ukiwa umeokoka wokovu ya ukweli, kama unataka kuokoka wokovu ambao unataka ukae na Yesu, sifa weka kando, usitoke kwa laini ya Mungu. Haleluya. Biblia inasema Luka 6 mstari wa 22 inasema hivyo: heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu. Furahini siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana baba zao waliwatenda manabii vivyo hivyo. Bwana asifiwe. Kuna watu tumefikia sasa laini nyingine. Bwana asifiwe. Laini nyingine, huyu mtu anafanya mazuri analipwa na mabaya. Sasa ndio tumefikia hapo. Tumeenda hatua nyingine, tuachane ile laini ya kwanza, tumefika kwa laini nyingine. Bwana asifiwe. Huyu mtu anajitahidi, anasaidia, anasaidia, yeye analipwa tu na mabaya. Bwana asifiwe. Mungu anawakumbuka siku ya leo. Haleluya. Anasema furahi na kurukaruka, kwa sababu wale walitenda mema mbele yako ndivyo walifanywa. Kumbuka tu Yesu. Bwana asifiwe. Yesu alikuja mission kuponya watu magonjwa yenye hayana tiba. Bwana asifiwe. Walimchukia sana, walikuwa wanamfukuza, walikuwa wanamnena mabaya. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi na wewe sisi ni wanadamu, tutakosa je kunena mabaya? Haleluya. Sasa Wale wenye wewe unatenda mambo mazuri, kwa bahati mbaya mwenye umetendea mazuri, badala ya kushukuru anakuchukia, badala ya kushukuru anakusengenya, badala ya kushukuru anasema vile unajiona wewe unaweza. Bwana asifiwe. Furahi na kurukaruka. Bwana akukumbuke siku ya leo. Bwana ako na malipo ya watu wake. Haleluya. Bwana anasema furahi na kurukaruka, thawabu yako ni kubwa kwa jina la Yesu. Zawadi yako iko na ni kubwa kwa jina la nani? Yesu Kristo. Sasa na makubwa, Wakristo wengi wanavunjika moyo kwa sababu